Zaidi ya kaya 200 za kijiji cha Igingilanyi katika wilaya ya Kilolo mkoani Iringa hazina maji safi na salama kwa miaka mingi sasa, na hivyo kulazimika kuchimba madimbwi ili kupata huduma hiyo, hali ambayo pia inahatarisha afya zao. Mwenzetu Joseph Mpangala amefika katika kijiji hicho cha Igingilanyi.
Hili ni eneo la Ilula, kata ya Igingilanyi. Baadhi ya wananchi wanakosa maji safi na salama, hivyo wanakuja eneo hili katika maeneo haya kwa ajili ya kuchota maji kwa ajili ya matumizi ya kunywa, kufulia na kwa ajili ya matumizi mengine. Ingawa bado athari hazijaonekana katika kijiji hichi, lakini maji haya yanaonekana sio salama kwa wakazi wa kijiji hichi.
Huku ili upate maji mengi usiku wa kuamka inabidi uamke saa 7 au saa 8. Hiyo hiyo saa 8 unakutana na wenzio tayari wapo huku wameshakoka hata moto. Wameshachota maji na kwa hiyo unakuta unaambulia maji ambayo ni tope kabisa.
Wao walisema hivi wakitengeneza ile daraja wataanza kutuwekea na maji. Lakini matokeo yake daraja ile imeisha. Hatujaona utaratibu wote unaoendelea kwa ajili ya kutuwekea mipira ili maji yaweze kufika.
Pamoja na kwamba tutapata hayo maji kidogo, hayo maji sio safi wala sio salama kabisa kwa sababu nyingi. Moja, haya maji tunatumia wengi, yani pamoja na binadamu kutumia, lakini pia kuna wanyama kama ng'ombe wanatumia maji haya haya, lakini pia kuna wanyama wengine wa porini ambao sisi wengine hatuwajui, lakini wanatumia haya maji.
Lain Kamendu ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Anasema maji yapo, ila changamoto iliyopo ni kuwa na miundombinu chakavu.
Sasa kwa kule chini maji yake yako mengi, isipokuwa miundombinu ni ya zamani kidogo, lakini bado maji yanapatikana ijapo sio kwa ile kasi. Lakini serikali sasa hivi kwa kupata hela kidogo kidogo wanabadilisha ile miundombinu ili sasa maji yaweze kutoka na maji yasipotee, kwa sababu kwa kuwa na miundombinu mibovu maji yanapotea kwa sababu hayafiki kule kwa walengwa.
Kutoka eneo hili la Ilula Igingilanyi, eneo ambalo lina changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Na sasa tuelekee Dodoma ambapo kamati ya kudumu ya Bunge ya maadili hii leo